Habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Yes, mwana Bina Update, karibu sana kwenye Bina Update. Wajibu wetu kila siku ni kudondosha habari zote ambazo zinakuwa zinafanya vizuri kwenye social media na mitandao yote ya kijamii bana. Kama unavyojua, nguli wa muziki wa Bongo Flava RAYVANNY Chui wengi wanapenda kumuita, au CEO wa Next Level Music ambaye anafanya vizuri sana, alifanya vizuri sana mwaka 2022 mpaka 2023, sasa hivi anaendelea kufanya vizuri bana. Kwenye peji yake Instagram ameshtua watu kidogo, au ameshtua mashabiki wake kidogo, kwa sababu kuna kitu ambacho amekiposti ambapo ameshtua watu wengi sana au wasanii wengi sana, kwa sababu RAYVANNY tunajua anakuwa na hit song nyingi sana, amekuwa na collab nyingi sana, lakini pia ni msanii ambaye anafanya vizuri sana nje ya Tanzania, ambapo amepokea tunzo mwaka huu au mwaka uliopita 2022 alipokea tunzo nyingi sana za ambazo alikuwa anashindania na alizipokea tofauti na wasanii wengi ambao wako hapa Tanzania. Yeye ndo amepokea tunzo nyingi sana kutokea hapa Tanzania mwaka uliopita, yani tunazungumzia mwaka 2022. Lakini pia bwana, kuishi hapo ndio tuko Januari kabisa. Kicha ajabu kabisa, ameshtua watu na ameogopesha watu wengi sana, amewaambia wajiandae kisaikolojia, na maana huu mwaka ni wake, atakuja na collab nyingi, hit song nyingi, nyimbo nyingi sana kutoka kwake. Lakini pia hakusita kuambia mashabiki zake wajiandae kisaikolojia, kwa sababu hatujui amemtarget nani kumwambia hivyo. Je, wewe unafikiri amemwambia nani ajiandae kisaikolojia ili asishtuke kwa vitu ambavyo RAYVANNY atakwenda kuvifanya mwaka 2023? Wewe tuambie, wewe unaona nani RAYVANNY amemtarget kumwambia ajiandae kisaikolojia kwenye page yake ya Instagram ambayo ameposti hivyo na kuandika kitu kama hichi ambacho si nguli wa muziki wa Bongo Flava bana. RAYVANNY ukipitia kwenye page yake Instagram utakuta kitu kama hichi ambacho amekiandika, amekuandikia hivi, yani huu mwaka natoa hit song. Yani huu mwaka atatoa hit song, nyimbo ambazo zitafanya vizuri sana, nyimbo ambazo kila sehemu ukiwa unapita utakuwa unazisikiliza kama unavyoona bana. RAYVANNY ameanza vizuri sana, nyimbo zake nyingi sana zinafanya vizuri kwenye platform mbalimbali za mitandao ya kijamii. Ukipita Boomplay sehemu mbalimbali utakuta, au YouTube nyimbo zake zinakimbiza sana kwenye viewers. Pia kuishi hapo akaendelea kusema hivi, kolabo nyingi na remix nyingi sana ambazo nitaziachia msimu huu. Bwana, kuishia hapo akaja kaandika kitu kama hichi, pia nitatoa kolabo nyingi, yani RAYVANNY anasema pia nitatoa kolabo nyingi na kolabo nyingi, pia akaweka emoji ya kucheka. Baada ya kucheka hapo akaandika hivi, jiandae kisaikolojia. Sijui sasa alimtagi nani, pia akajitagi pale chui, akaonyesha pale emoji fulani hivi za chui, chui wanawinda mtu fulani hivi pale kwenye poli bwana, vitu kama hivyo. Tuambie mwana Bina Update, wewe unamuona wapi RAYVANNY akiwa nje ya WCB? Tuambie, tushamzoea akiwa ndani ya WCB. Unamuona wapi RAYVANNY mwaka 2023? Vipi, atafanya unyama mwingi sana au ndo hivyo anaweza kuporomoka kama tulivyoona wengi sana waliotoka WCB waliporomoka, sababu ni vitu kama hivyo. Lakini ndo hivyo, Next Level au CEO wa Next Level ametangaza vita kuelekea mwaka 2023 au mwaka 2023 ambao tupo sasa hivi, ndio tupo kabisa Januari, lakini RAYVANNY anafanya vizuri. All platform tunapatikana kama Bina Update bana. Tufanye kutufollow pale kwenye mitandao ya kijamii ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata update zetu kile tunapoweza kudondosha notification hapo hapo ulipo mwana Bina Update bana. Bye bye.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.